Kubaliana kwamba Tumbatu kuanzia hapa sasa sote ni wamoja, tumezika tofauti zetu na tunaenda kuishi kwa amani na mshikamano na utulivu mkubwa.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo katika kikao maalum kilichokutanisha viongozi pamoja na wazee wa Tumbatu kilichofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja. Amesema serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Dr. Mwinyi imedhamiria kuwaletea maendeleo wananchi wake waliopo katika kisiwa cha Tumbatu. Hivyo kufikia hatua hiyo kupatikana kwa suluhu itakwenda kushajiisha serikali kufikia azma yake ya kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wake. Makamu wa pili Rais wa Zanzibar amewakumbusha viongozi na wazee wa Tumbatu kuendelea kuzitumia hekima na busara zao kwa ajili ya kuongoza vijana kuwa kitu kimoja na kuachana na tabia ya kubaguana, jambo litakalopelekea mapenzi na huruma miongoni mwao.
Na tukiona vijana wetu huko ama wazee wenzetu huko wanataka kuzungumza vinginevyo, tuwaelekeze kwamba huko siko, utaratibu ni huu, sasa tumeondosha tofauti zetu, mambo yanakwenda vizuri.
Akizungumza mikakati ya maendeleo, Mheshimiwa Hemed amehakikishia wananchi wa Tumbatu kuwa
kuna fedha nyingi zinakuja Tumbatu kuanzia wiki mbili zinazokuja. Tena hizo wiki mbili nimesema mie sijui kama zitafika. Tunajenga tangi kubwa sana la maji Tumbatu.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Hemed amewaagiza viongozi wa vyama vya siasa kutojaribu kuingilia mchakato huo mzuri uliofikiwa kwa kusababisha chokochoko miongoni mwa wananchi wao wanaoongoza. Naye mwakilishi wa jimbo hilo la Tumbatu, Mheshimiwa Haji Omar Kheir, amesema
leo tukitoka hapa tuwe kitu kimoja, tupige mstari leo, tupige mstari Mheshimiwa Makamu, tupige mstari yale mengine ni serikali yenyewe.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, amesema kitendo cha kupatiwa suluhu kwa mgogoro uliodumu kwa muda mrefu kwa wananchi wa kisiwa cha Tumbatu ni jambo la kihistoria, ambapo wananchi wanapaswa kuunga mkono jitihada hizo za Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kuwataka kuwa kitu kimoja.
Nathibitisha azma na nia yake njema ya kuona wananchi wa Zanzibar wote ni wamoja. Wote ambao walishakubali kuwa tofauti zetu tumezizika, lakini hawana masharti kwenye kuzika tofauti hizo, wanyanyue mikono.
Nao viongozi na wazee waliohudhuria katika kikao hicho wamemwahidi makamu wa pili Rais wa Zanzibar kuwa
watu wa Chwaka wako tayari kwa suluhu.
Wasiwajongoe, tunapenda umoja wa Kitumbatu, tusigombane wala pasiwe tofauti yote.
Sasa ili tupate suluhu, aliyekoswa na aliyekosa wote hawa huwa hawaleti nini ubishi wa mashindano.
Sasa mimi nataka kuambia tu mashindano ya Tumbatu, mkiendelea bahati nzuri, makamu wa pili na Mheshimiwa Rais, mbunge na mwakilishi, na nyinyi wenyewe leo mmesema leo ndio mwisho. Naamini tutapata pepo.
Kikao hicho kimewakutanisha viongozi wa serikali kwa ngazi tofauti, vyama vya siasa, dini pamoja na wazee wa vijiji vya Tumbatu. Nikiripoti kutoka Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja, ni mimi Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Imetulainisha nyoyo zetu sote, tunakubali leo kwamba.